Ilikuwa na wafuasi milioni 80. Akaunti ya Trump hiyo ilikuwa na wafuasi milioni 80.
Milioni 80.
Na Mwakilembe, Trump anaogopwa mno sasa hivi. Ndio kiumbe ambaye anaogopwa sana katika ulimwengu wa sasa, katika wanasiasa ambao wanaogopwa sana sana kwa sasa. Sio mwingine ni Trump. Anaogopwa vibaya mno kwa sababu ana ushawishi mkubwa Marekani, lakini pia huku nje ulimwenguni, huku ulimwenguni huku. Kwa kina Kajamba nani, kwa Ngupakavu, tia mchuzi huku kina Halima Nchokona huku ulimwenguni huku. Kushiba kwetu ni miguu yetu wenyewe huku.
Ndio.
Tunamuogopa sana Trump. Siku zote serikali nyingi ulimwenguni zinaogopa sana watu ambao ni radical, watu ambao ni wana mabadiliko.
Kweli.
Trump ni mwana mabadiliko Mwakilembe. Hataki ujinga, avumilie ujinga. Trump akiingia madarakani Mwakilembe, unaisahau NATO, unasahau Umoja wa Ulaya, unasahau Ukraine, unasahau Afrika nzima. Sababu sera za Trump ni make America great again. Anasema Marekani haina nguvu tena. Lakini sera za Trump ni kwamba America first, Marekani kwanza. Mambo ya Ukraine watajua wenyewe kwa Ukraine. Kama Ukraine, kwani wao hawana akili? Kwani wao Ukraine hawana akili? Unamsaidia mtu ambaye ana akili timamu? Ana mdomo, ana miguu, ana macho, anafikiria. Ana uchumi, ana watu, ana bunge. Unamsaidia kwa nini asiende akaongee? Kwa maana yake ni kwamba Zelensky ameshindwa kwenda kuongea na Putin. Amesema kwamba vita vinapigwa ndani ya Ukraine, sio Urusi. Ni vita vina, yani sasa hivi, yani kule Urusi mambo yako vizuri tu. Hata ukiwa na ubongo wa sisimizi. Ubongo wa nini Mwakilembe? Wa sisimizi.
Wa sisimizi.
Vita vinapigania kwako. Miundombinu inaharibiwa kwako. Mambo ni mabaya. Barabara zinaharibiwa, mabwawa yanalipuliwa, mambo watu wanakufa, uchumi unakufa, mambo yaendi, hakuna amani, kila siku ving'ola tu, kila siku ukunga, kila siku ukunga. Hivi Mwakilembe, kwa nini usiende tu kumpigia magoti? Funika kombe mwanaharamu apite. Funika kombe mwanaharamu afanye Apite.
Apite.
Yes, sasa kama wewe uwezo una mpaka Marekani, ndio maana Trump nani amemfokea Biden, wewe hebu jiheshimu. Ameambiwa hivi nani Zelensky, jiheshimu. Tena ndio kujiheshimu haswa. Tunakusaidia sisi wapumbavu, jiheshimu. Sababu wewe unapewa unalalamika, oh mimi, oh sasa hivi anaomba mablanketi. Anaomba mablanketi sasa hivi Mwakilembe. Anaomba si nini nini ma air conditioner haya, majenereta anaomba sasa hivi. Analia sasa hivi hakuna kwa sasa hivi ni mama yangu. Yaani Mwakilembe ni kwamba kwa nini Marekani amefika pale alipo leo Mwakilembe? Kwa sababu vita vya kwanza vya dunia hakupigania nchini Marekani. Vita vya pili vya dunia havikupigwa nchini Marekani.
Ni kweli.
Marekani leo hii ukiingia naye vitani anakufuata. Ukiingia vitani na Marekani anakufuata. Anakufuata kwako. Anakupigia huko kwako. Anaharibu kule kwake, watu wako fresh. Kwa sasa hivi Marekani hafadhili vita Ukraine. Na Marekani kuna amani tu.
Ndio.
Japo wanauana wao kwa wao kindezi. Wanachinjana kama kuku. Leo nimesikia si msanii gani na huko amepigwa naye amelipuliwa. Yaani Marekani Mwakilembe risasi, yaani watu wanatembea na miguu ya kuku mtaani Marekani. Maduka ya silaha kama vibanda vya M-Pesa. Ama ni kama vile mashine za luku. Kwa hiyo Mwakilembe ni kwamba huyu Zelensky ameliokota dude. Ameliokota dude. Zelensky ameingia pabaya. Ameingia chocha, sio chocha kike, kaingia chocha wanaume. Sasa Mwakilembe yangu mimi ni hayo.
Ndio.
Labda tu kwa kumalizia ni kwamba Serbia kama Serbia pia kimenuka huko.
Okay.
Dunia ni uwanja wa vita.
Kwa kweli.
Serbia ni wabishi sana. Tunawafahamu katika historia si ambayo tumesoma soma kidogo.
Na Serbia ni rafiki mkubwa wa Urusi miaka mingi, tangu mwaka 1800. Na mambo kama mabaya zaidi, huenda Serbia kwa upande wa Urusi. Serbia na Kosovo ni ndugu, baba mmoja mama ni mmoja. Juzi kati hapo walipiga pigana kidogo wakatulia. Marekani anataka Serbia iunganishwe iwe sehemu na Kosovo. Asema Kilembe, Serbia amepeleka wanajeshi wake mpakani. Kawasogeza mpakani, kwamba muda wote ule huenda tukasikia kusikia, lakini huwezi sikia wakizungumza haya wakina BBC huko mpaka mambo yanuke ndo wazungumze.
Ndo wataanza kuripoti.
Lakini pia serikali ya Waajemi ambayo ni Irani wanajiandaa kupeleka mzigo mpya. Wanajiandaa kupeleka mzigo mpya wa silaha. Sasa hivi wanapeleka ballistic missiles, wanapeleka missiles. Sasa sio drones tena. Wanapeleka missiles nchini Ukraine, nchini Urusi. Kwa kweli ni kimbembe. Wanasema ni shughuli Mwakilembe, Ngulumbembe. Wanasema hatukuli wala hatukunywi.
Ndio.
Hatukuli wala hatukunywi. Kwa kweli Mungu asaidie.
Kweli.
Lakini pia Mwakilembe, au niishie tu hapo kwa leo.
Sawa.
Niishie labda cha msingi ni kwamba tu wanazengo waisahau kuendelea kutuunga mkono kitabu chetu cha Ukuu wa Mwafrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani. Uyajifunze machache tu
Ndio.
kuhusu Afrika yetu. Kitabu cha Chimbuko la Afrika la Ustaarabu Duniani kipo mtaani. Na kitabu pia cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kipo pia mtaani. Wanaweza kutupigia simu 0762 15 50 25 au wakatupigia simu 0787 14 52 65.
Sawa sawa.
Hata hivyo Mwakilembe, kwa taarifa za muda mfupi ni kwamba wapiganaji wa kigeni zaidi ya 200 wameuawa ndani ya wiki mbili zilizopita nchini Ukraine.
Ndio. Au mamluki hao.
Mamluki wa kigeni zaidi ya 200,000. Wanasema about 200 foreigners mercenaries have been destroyed in the last 2 weeks in the zone of the special operation. Taarifa la Shoigu amesoma muda si mrefu.
Sawa sawa.
Mwakilembe, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru wana IBM Channel na wengine wote ambao wanaendelea kutufuatilia.
Ndio.
Ya kwamba huko nchini Ukraine hatukuli wala hatukunywi.